MCL Digital.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Khamisi Kigwangalla amesema uanzishwaji wa kilimo cha korosho maeneo mbalimbali ni chanzo cha ukataji wa misitu hapa nchini. Akifunga mafunzo ya jeshi usu kwa watumishi 177 wakala wa huduma za misitu nchini TFC katika kituo kidogo cha Pasiansi kilichoko eneo la Fort Komo wilayani Serengeti, amesema ni jambo jema kuanzisha kilimo hicho, lakini athari zake ni kubwa.
Misitu mingi ambayo kwa bahati mbaya sana ipo chini ya mamlaka ya vijiji ama serikali za mitaa imevamiwa na kuanza kusafishwa kwa ajili ya kuanzisha mashamba makubwa, madogo na ya kati ya zao la korosho. Kwa hivyo ni jambo jema kuanzisha kilimo cha zao la korosho, kukuza uchumi wetu, kuongeza ajira kwa wananchi wenzetu, lakini kwa wakati huo huo tunajikuta tunaharibu maliasili ambazo tunapaswa kuzihifadhi kimsingi kwa faida mbalimbali pana za kiikolojia kama zikiwemo faida za mvua, hewa safi, lakini pia uhifadhi wa ardhi na bayoanuai nyingine ambayo inatumia misitu hiyo.
Mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa TFC Brigadier General Mbaraka Mkeremi amewataka askari waliofuzu mafunzo kujibidisha kusoma ili waweze kufanya kazi kwa uhakika.
Hii ni hatua ya awali sana ya mafunzo. Maisha yetu mengi ni kusoma, kwa sababu mbinu na teknolojia zinabadilika kila siku, adui anabadilika kila siku, lazima ukubali kwenda darasani. Kwa hiyo ni hatua ya awali sana. Jitahidini pale ambapo mafunzo mengine yanatolewa, pale ambapo kuna swala jingine linakuja, nendeni kozi. Uweledi unapatikana kwenye mafunzo.
Naye kamishna wa wakala wa huduma za misitu Profesa Dos Santos Silayo amesema wameendelea na mkakati wa kuwapatia mafunzo ya jeshi usu watumishi wote kupitia vyuo vyao.
Wanapohitimu hawa inakuwa ni mwanzo wa kutoa mafunzo kwa watumishi wengine, na naomba nikuhakikishie kwamba mkakati tulionao katika taasisi ni kwamba watumishi wengine waliosalia takriban 1400 watapata mafunzo haya ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kuanzia sasa hivi, hasa ambapo sasa tumeanza kushirikiana na taasisi mbalimbali za mafunzo kama hapa Pasiansi, chuo chetu cha Mlele, lakini na chuo cha mafunzo pale Ngorongoro.
Kwa upande wake, kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili Dr. Alice Nzuki amesema ili kuhakikisha wakala huo unafanya kazi vizuri, mchakato wa kuibadilisha kuwa mamlaka kamili unaelekea kukamilika.
TFS imeanzishwa chini ya sheria ya wakala Executive Agencies Act, na tunataka kuibadilisha tuiweke iwe mamlaka kamili. Mamlaka kamili kama ilivyo TANAPA, kama ilivyo Ngorongoro, kwa sababu kuna faida zake nyingi tu. Andiko limekwishaandikwa na litawasilishwa kwa mkutano wa makatibu wakuu, na hatimaye andiko hilo litaweza kwenda kwenye baraza la mawaziri.
Subscribe MCL Digital.